Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema, tuzidi kujifunza, tuzidi kuelewa, tuzidi kufahamu ni mambo gani ya msingi ambayo kama Wakristo, kama watu wanaomtafuta Mungu, kama watu ambao wanampenda Mungu, tuyazingatie, tuyaelewe, tuyafahamu ili tuweze kuokolewa, tuweze kuona utukufu wa Mungu, tuweze kuona upendo wa Mungu. Kusoma kile kitabu kitakatifu cha Marko sura ile ya 12 mstari wa 30, maandiko yanasema kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote. Na leo tuna mada inasema hivi kwamba uwezeje kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote. Wengi tunapokuwa hatujui namna ya kumpenda Mungu, hatuwezi tukapata matokeo. Kitabu cha Yohana kinasema kwamba na wale wanaonipenda ndiyo watakaoniona. Soma Yohana 3 mstari wa 14 na mpaka mwisho, anasema wale watakaonipenda, ina maana nitakaribisha au nitawakaribisha kwangu na Baba atawafurahia, na ina maana siku ya mwisho watakaa kwenye kiti cha enzi na Bwana Yesu Kristo. Na Yesu mwenyewe uzuri anasema anabisha mlango, kwa hiyo yeyote ambaye yuko tayari anaweza kuungana naye. Sasa lazima tujifunze namna ya kumpenda Mungu. Cha kwanza, ili uone kwamba unampenda Mungu, lazima kwanza umkiri Kristo kwa kinywa chako na uamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu. Lakini cha pili ni lazima uokoke kwa kubatizwa na maji mengi. Maana huwezi ukasema nampenda Yesu alafu hufanyi kama yeye alivyofanya. Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo, kama unataka kuokolewa lazima uwe tayari kubatizwa kwa maji na kwa Roho, kwa sababu kile kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa roho ni roho. Lakini kitu cha tatu ambacho kitaonesha kwamba wewe unampenda Kristo na unampenda Mungu ni pale unapolishika neno lake. Maana maandiko yanasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Soma kile kitabu cha Yohana 6 ule mstari wa 63, lakini soma kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 6. Ndani ya neno hilo ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Na kama tunavyojua kwenye kitabu cha Ufunuo tunaona neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alitoka kwa nani? Kwa Mungu. Aliyetoka kwa Mungu akaja hapa duniani ni Yesu. Na ukisoma Ufunuo inasema na mbinguni Yesu Kristo anajulikana kama neno. Lakini kitu cha nne ni kumtii Mungu. Kumtii Mungu ni pamoja na kushika amri zake, na zile amri zake si nzito. Amri ya kwanza ni kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote. Cha pili ni kumpenda jirani yako kama nafsi zako. Unapozishika amri zako unapata nguvu, unapata talanta, lakini pia unajulikana kama mtoto wa Mungu. Lakini kitu cha tano, ili uoneshe kwamba unampenda Mungu lazima umwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana Yesu akamwambia yule mama Msamaria kwamba itafika wakati hatutomwabudu Mungu kwenye mlima huu au kwenda Yerusalemu, bali wamwabuduo Mungu yafaa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini kitu cha saba, omba kwa Mungu. Usiombe kwa malaika, usiombe kwa Bikira Maria, usiombe kwa sanamu, usiombe kwa jua, usiombe kwa kitu chochote. Omba kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakusaidia kwenye kuomba. Yesu Kristo kupitia jina lake ndo linakupa mamlaka ya kupata chochote, kwa sababu ni Yesu aliyetushindia, Yesu ndo ametulipia gharama, Yesu ndiye anaagiza Roho Mtakatifu ili atusaidie. Kwa hiyo Yesu kupitia jina lake, ina maana tunaweza kuomba chochote kwa Baba. Ndio maana akawafundisha wanafunzi wake kwamba omba hivi kwa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini pia tunaona Yesu kabla ya kuondoka anamwambia Baba, Baba, Watu uliowapa niliwalinda kwa jina lako, sasa naondoka, naomba uwalinde kwa jina lako. Kwa hiyo na Yesu mwenyewe alikuwa anaomba kwa Baba, na sisi alituambia tuombe kwa Baba ila kwa jina lake, na akasema tukiomba lolote kwa jina lake, ina maana mwana atatukuzwa katika Baba. Kwa hiyo ina maana atatujibu. Atatujibu kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye alitulipia gharama. Yeye ndio mwombezi wetu, yeye ndio mtetezi wetu. Jina lake la Yesu Kristo ndio jina au password ya kupokea chochote kutoka kwa Baba. Kwa hiyo ukiwa unaomba kwa Yesu, ukiwa unaomba kwa Roho Mtakatifu, ukiomba kwa malaika, ndugu, unajichelewesha. Omba kwa Baba kwa jina la Yesu Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Alafu ukiomba hivyo, litatuma jeshi la malaika litaanza kukusaidia. Lakini kitu cha saba, uwe ni mtu wa shukrani. Ukiwa ni mtu wa kushukuru Mungu, Mungu anafurahi. Kusoma kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 4, maandiko anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Lakini kitu cha nane, mwamini Mungu. Imani ni kuwa na uhakika wa Waebrania 11:1. Wengi tunaomba lakini hatuna imani kama Mungu anatenda. Hatuna imani kama anaweza kujibu. Hatuna imani, kwa hiyo tunakuwa tunabipu au tunakuwa na mashaka. Na maandiko yanasemaje? Yakobo 1:5 anakuambia, na asiye na hekima aombe kwa Mungu, yeye atoaye hekima atampa. Na aombe kwa imani na aombe bila kukemea, maana asiye na imani ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Lakini kitu cha tisa, mpende jirani yako. Unapokuwa haujampenda jirani yako, ina maana hakuna chochote unachoweza kupata kwa Mungu, kwa sababu unapompenda mwenzako, maandiko anasema anayesema ananipenda mimi na ampendi jirani yake, atampendaje mtu asiyemuona na wakati anamchukia mtu anayeniona? Soma kitabu cha Yohana sura ile, Yohana wa kwanza sura ya 5, utagundua Yesu amesema nini. Maana anayempenda Mungu lazima ampende na ndugu yake. Asiyempenda ndugu yake, ina maana hakumuona Baba wala hamjui Mungu. Lakini pia kitu cha 10, lazima tuwe tayari kusamehe na kuachilia. Tusipokuwa ni watu wa kusamehe, ni ngumu sana kupata matokeo na kumpenda Baba. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 14 mpaka 15, anakuambia tukiwapenda wao tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba atatusamehe. Lakini kwenye kusamehe, hakikisha usiwahukumu watu wengine. Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa. Lakini Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 anakuambia tuwapende wanaotuchukia, tuwaombee wanaotuudhi na tuwabariki wanaotulaani. Tunapofanya hayo, tunakuwa wakamilifu mbele ya Mungu, tunakuwa watoto wa Mungu na tunapata thawabu. 11 na mwisho, fanya kila kitu kama mwakilishi wa Yesu Kristo. Lazima umkiri Kristo, fanya kama Kristo alivyofanya, ishi kama Yesu Kristo alivyofanya, kuwa mtakatifu. Mungu tunayemtafuta ni Mungu mtakatifu. Ukiwa kwenye dhambi, Mungu anachukia dhambi, hakuchukii wewe. Kwa unapotenda dhambi, dhambi yako inakutenga na Mungu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya 59:1 na 2 anakuambiaje? Mkono wa Mungu haukupunguka ili utusaidie, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu ndo yametufarakanisha na Mungu. Kwa hiyo kinachotufarakanisha sisi na Mungu si sisi kwamba anatuchukia, kwa sababu sisi tuna sura na mfano wake, lakini kinachotufarakanisha sisi na Mungu ni maovu ya matendo yetu. Kwa hiyo ukibadilika leo, ukalikiri jina la Kristo, ukaacha uovu, ukamwamini Mungu, nakupa uhakika utaanza kutembea kwa ushindi na utafanikiwa Kristo. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu awape neema, awapende, awafanikishe na uweze kumuona na kuombea dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Kajazwe vipawa vya Roho Mtakatifu, kajazwe roho saba za Mungu, kajazwe matunda 9 ya Roho Mtakatifu, kafundishwe na Bwana ili amani yako ikawe ni nyingi. Isaya 54 mstari wa 13. Nawapenda. Yesu anawapenda kupitiliza. Baba yetu wa mbinguni anawapenda kupitiliza, lakini pia Bwana wetu, rafiki yetu Roho Mtakatifu anawapenda pia kupitiliza. Thank you for watching.